Wewe unaweza Bwana, kuna wa kufanana nawe, hakuna wa kulingana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe.
Bwana na asifiwe. Na wasalimu nyote ambao mnatutizama popote mlipo. Nataka kuwakaribisha nyote katika ibada ya siku hii ya leo. Tunashukuru sana vile umeendelea kuwa ukishirikiana nasi hata wakati huu. Karibu sana, tuendelee pamoja, tujumuike pamoja hadi tamati. Kwa hivyo wakati huu tutaanza katika hali ya kumsifu Bwana na nyimbo za sifa, alafu baadaye tuombe. Nataka kuwakaribisha Praise and Worship Team yetu ili aweze
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Pewe sifa Bwana wa mabwana, pewe sifa, ametenda mema. Pewe sifa Bwana wa mabwana, pewe sifa, ametenda mema, ametenda mema, mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Mema. We are serving the living God. We are serving the living God. We are serving the living God. Hallelujah, Jesus Christ. We are dancing for the living God. We are dancing for the living God. We are dancing for the living God. Hallelujah, Jesus Christ. We are clapping for who changes not. We are clapping for who changes not. We are clapping for who changes not. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Son of God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah. Anaweza mwana wa Mungu, anaweza. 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 Kimbilio mwana wa Mungu, kimbilio, kimbilio mwana wa Mungu, kimbilio. Kimbilio mwana wa Mungu, kimbilio, kimbilio mwana wa Mungu, kimbilio. O jembe dali mwana wa Mungu, jembe dali, jembe dari mwana wa Mungu, jembe dari, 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 jembe dari mwana wa Mungu, jembe dari mwana wa Mungu.
jemedari,
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Oh, ainuliwe Bwana wa majeshi,
ainuliwe ametenda
mema, ametenda mema, mema, ametenda mema, Jehova ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, mema, ametenda mema, mema.
ametenda ametenda
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, siku ya leo ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, tunakulilia, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, utusikilize, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe. We worship you, oh God, we worship you, oh God. Wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. We glorify your name, O God. Listen to our humble cry, O God. We are calling upon your name, O God. Listen to our humble cry, O God. We need you, O God. We worship you, O God. There's no other God who is powerful than you are, O God. We appreciate you, O God. We glorify your name, O God. There is no other God who is powerful than you are, O God. We worship you, Jehovah. We glorify you.
Baba yetu aliyo mbinguni, tunakuheshimu kwa vile umetulinda nchi hii Baba. Sisi tumekaa bila kuwa na neno lako kwa muda mrefu Baba. Kwa vile Baba tumekaa na hii ugonjwa dunia mzima, tumekaa na mashida mingi. Na Baba umetulinda tukawa uhai, tumepitia kwa hali ya njaa, tumepitia kwa hali mingi ngumu. Na vile Mungu umetulinda tunakwambia ni asanti, sababu wewe ndio baba yetu. Sasa tumekusanyika kwa kanisa lako Baba, tunakwambia uwe pamoja nasi, utulinde na kanisa yako iendelee. Tungefurahia Baba kama makanisa ingefunguliwa, tuwe tunakuita dunia mzima. Kwa vile sasa tumekuwa na tamani na kukuita, hata kama tunakuitia nyumbani, bado tuko na kitu imebakia kwa roho zetu. Karibu nasi Baba, ili uwe nasi kwa roho zetu pamoja na mafamilia yetu, na mafamilia zetu. Tuko na raha siku ya leo kanisa hii kwa kukutana na kasisi wetu yule anatulinda kila wakati, anatuambia akiwa nyumbani kwake, na sasa amefanya neno mzuri ya kuitana tuje hapa tusikie neno lako. Baba, tunakuheshimu kwa vile umekaa nasi na familia zetu na dunia mzima. Kuwa karibu nasi wakati tuko na hii mashinda, utuondolee njaa na utufungulie makanisa ili tukuabudu na ile njia inafaa. Tumekuomba hivyo kwa jina lako na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumesema amen.
Tunaendelea na ibada siku hii ya leo, na ni wakati mwema ambapo katika kanisa hili tutaweza kukaribishwa hapa Ndiguini na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi hapa Ndiguini.
Bwana asifiwe. Haleluya. Majina langu ni Alice Wanjiru Kimani na nimeokoka. Hata kukikuwa na mambo gani, neno la Mungu nitaendelea. Tunamkaribisha nyinyi wote, hata mchungaji wetu tumewambia karibu kanisa hii yetu ya Ndiguini. Karibuni sana.
Jambo kanisa na wale wote wanatutizama wakati huu. Jina langu ni Andrew Kinyanjui na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na sasa kile kilichoko ni masomo ya neno la Bwana, na ile tutapata kutoka kitabu cha Kutoka 13 tukianzia hapo mstari wa 16 tukimalizia hapo mwisho mwishoni. Na kama kuna wale wangesaidiwa na lugha ya Kiingereza, Kutoka ni Exodus 13, tuanzie hapo 16. Tuendelee kusoma na nayesoma na nyinyi Ni ameokoka, ameonewa huruma na Bwana Mwenyezi Mungu, ndio akampea ahadi ya maisha ya baadaye. Tusome. Jambo hili litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. 17. Hii ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Hata wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Musa akaichukua ile mishipa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi kuwajilia ninyi, na nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye wakatangulia mchana ndani ya wingu wa mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya wingu wa moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ili nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele yao hao watu. Na hilo ndilo mwisho wa somo letu la mchana huu wa leo. Bwana apewe sifa.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana Mungu, haleluya. Anaweza, anaweza, anaweza mwana, anaweza, anaweza, anaweza mwana Mungu, haleluya. Anaweza, anaweza, anaweza mwana, kimbilio, kimbilio, lio mwana wa Mungu, kimbilio, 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 kimbilio mwana, jemedali, jemedali, jemedali mwana wa Mungu, haleluya. Jemedali, jembe, jemedali, jemedali mwana, anaponya, anaponya, anaponya mwana wa Mungu, anaponya, anaponya, anaponya.
Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii mchana wa leo. Tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi nyakati nyingine.
Na wakati wote ambapo umekuwa pamoja nasi, umenena nasi kadri ilivyo mapenzi yako. Bwana, umetukumbusha njia zako, umetukumbusha kwamba tukaweze kuwa watiifu kulingana na neno lako. Na hasa wakati huu Mfalme, tunapolisikia neno lako, wapendwa wanapolitazama neno lako, wanaposikiza katika hali ya kutazama katika mtandao, tuwaomba Bwana ukafikia mioyo yao, ukanyuisha mioyo yao, na hakika ukawapa nguvu walio na udhaifu, ukahuisha mioyo yetu Mfalme, ndio kwamba hata wakati ambapo tunaweza kujisikia wadhaifu, Baba wetu, baraka zako na hata na amani yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ninazidi kumshukuru Bwana. Jina langu ni Robert Njoroge Mbugua. Kristo ni Bwana na amezidi kunilinda, amezidi kunihifadhi. Nimezidi kuona wema wa Bwana, na hata siku ya leo nashuhudia kwamba Bwana ni Bwana kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu. Nina ushuhuda ya kwamba Bwana amezidi kututendea mazuri wakati huu, hata wakati isipokuwa ni kwamba tumekuwa katika hali ya wakati wa dhiki kwa sababu ya ugonjwa tulio nao katika nchi yetu, katika ulimwengu. Lakini jambo la manufaa ni kwamba Bwana bado yu pamoja nasi na yu tayari kutulinda na kutuongoza. Kwa hivyo nazidi kuwahimiza wapendwa wakazidi kujipa moyo, wakazidi kuwa na tumaini, kwa sababu Bwana ni mwenye kupatiana tumaini. Ambao wanaweza kukumbuka kwamba juma lililopita, Jumapili iliyopita, tuliweza kusoma kutoka kitabu cha Kutoka, Mambo ya Nyakati hali, na tuliweza pia kuangalia mambo na kuona kwamba Bwana alipokuwa na semezana na wana wa Israeli katika kitabu cha Torati aliweza kuwaangalia wana wa Israeli na kuwakumbusha wasiweze kuwa kwamba wakati wanapokuwa kwamba wametulia wasimsahau Bwana wao. Na jambo hilo ndilo lilipokuwa ni kwamba wakiwa jangwani, Bwana aliweza kuwakumbusha ya kwamba wasiweza kumsahau. Na kupitia neno hilo pia Bwana akanipa msukumo ya kwamba tuangalie mambo ambayo yanaweza kutokea jangwani. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kuangalia neno letu hali ya kuwa jangwani, na ndilo kwamba katika Kiingereza tunasema kwamba wilderness. Na nilipokuwa ninaangalia jambo hili katika hali ya kuwa jangwani, ni ya kwamba ni pahala ambapo pana upweke. Katika hali ya kuwa jangwani ni pahala ambapo pana hali ya upweke. Unapoangalia katika hali ya kuwa jangwani ama jangwa, ni pahala ambapo hapa wakati mwingine hamna watu ambao wanazoea kuenda kulima kule. Hivyo basi ni pahala ambapo hapajatumika katika hali ya ukulima ama jambo lingine, ama watu kuwa kwamba hawajaweza kuingia kule. Inawezekana ni kule, wakati mwingi tunaposikia mambo ya jangwani ni kwa pahala ambapo pamekauka. Kiingereza tunaweza kusema ni the desert, pahala ambapo hamna watu ambao wanaishi kule. Ni pahala ambapo labda unaweza kufikiria kuona ni katika hali wale ambao unaweza kuona kule jangwani ni kuwa kwamba kile ambacho rahisi sana kuona kule ni wanyama, na ni sehemu ambayo ni ya nchi ambayo labda inaweza kuonekana ni kama haijatumika kikamilifu, haijaweza kutumika kikamilifu. Pia nikawa kwamba ninaweza kuangalia katika hali ya neno la Bwana, katika Biblia inasema nini hali ya kuwa katika jangwani ama katika janga. Neno la Bwana likanisukuma kuangalia mlango wa 21 mstari wa 14, kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 14. Nikamuona mtumishi wa Bwana Abrahamu akiwa jangwani, na akawa kwamba ni mtu ambaye amekaa pahala ambapo hapakuwa na hali ya kufurahia sana. Katika kitabu cha Kutoka pahala ambapo tumesoma Mlango wa 13 mstari wa 18 pia lasema pia wana wa Israeli wakawa kwamba wako jangwani. Lakini walipokuwa pale jangwani, jambo la kutafakari, jambo la kufurahisha ni kwamba Bwana aliweza kuandamana pamoja na wao. Jambo ambalo wakati mwingi huwa linapotea ni kwamba tunawaona wana wa Israeli wakiwa peke yao. Tunawaona wana wa Israeli wakiwa jangwani wakiwa peke yao. Lakini neno hilo ambalo tumesoma, neno lasema kwamba Mungu akawa kwamba anawaongoza katika hali ya mwanga, hali ikiwa usiku, na mchana wingu lake likawa juu yao. Kwa hivyo hata kama walipokuwa jangwani, inawezekana tunasema kwamba walikuwa jangwani na neno lasema kwamba pia walikuwa jangwani, lakini ni vyema kujua kwamba Bwana aliweza, uwepo wa Bwana uliweza kuandamana pamoja na wao. Katika hali ya Samueli wa kwanza mlango wa 23 mstari wa 14, 24, pia tunamuona mtumishi wa Bwana Daudi akiwa jangwani. Katika Kutoka, kitabu cha Kutoka pia mlango wa 20 mstari wa 16 laongea mambo ya kuwa jangwani. Katika Mathayo mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 3 tunamuona Yesu Kristo akiwa pale jangwani, na pale ndipo aliweza kujaribiwa, aliweza kupata majaribu akiwa katika hali ya kuwa jangwani. Tunapoangalia katika Biblia tunaona kwamba neno lasema katika Zaburi ni mlango wa 78 mstari wa 17 na pia Zaburi ya 105 mstari wa 4 ni pahala ambapo pamekauka. Kwa hivyo tunapoangalia mambo katika hali ya jangwani ama kuwa katika jangwa, ni kuwa katika mambo yakiwa yamekaa pahala ambapo pamekauka. Na wakati kama huu ni vyema kuangalia jinsi ambavyo tunaona kwamba kuna mambo ambayo labda tunaona kwamba yamekauka, si jinsi ambavyo ilivyokuwa, jinsi ambavyo ugonjwa umeleta mambo na ukabadilisha mambo, ni kama watu walio jangwani. Lakini ni jambo la kufurahia kujua kwamba hata kama tuko katika jangwa, la uwepo wa Bwana ukiwa pamoja nasi, twajua kwamba mambo bado itakuwa ni sawa, kwa sababu Mungu akiwa ana upande wetu, akiwa anaandamana pamoja nasi katika jangwa, kama jinsi alivyoandamana na wana wa Israeli jangwani, pia sisi twajua kwamba katika sehemu yetu ya mahitaji, katika wakati wetu wa mahitaji, kama vile wana wa Israeli walivyokuwa na hitaji wakiwa jangwani, wanahitaji wakati mwingine wanapata njaa, Bwana anawaletea hali ya maana, anawapatia chakula ambacho wana wa Israeli hawakuwa wamekitumia pale mbeleni. Pia tunajua kwamba hata wakati huu tuna mambo ambayo baadaye tutaweza kushuhudia jinsi ambavyo Bwana aliweza kuandamana pamoja nasi, akatufungulia mlango na akafungua milango ambayo sisi hatukuweza kujua na kufahamu tuna uwezo wa kupitia katika njia hizo. Tunapoangalia katika mambo ya jangwa, tunaona kwamba ni pahala ambapo hapajatumika, pahala ambapo watu hawajaweza kuingia. Kiingereza tunaweza kusema unoccupied. Kuna upweke, kuna hali ya kuwa kuna mambo ambayo hajaweza kukamilika. Na ni vyema kujua wakati huu tunapoangalia ni kwamba ni kama tunaona kwamba kuna mambo, kuna sehemu ambazo Bwana labda ameona kwamba hatujaweza kuzitumia, nafasi ambazo hatujaweza kuzitumia, na katika jangwa tunajikuta kule, ndio kwamba tuweze kuona na kufahamu na kuwa na mafundisho ya kwamba kuna sehemu ambazo mambo ambayo hatujaweza kufahamu. Na ninapoingia katika mambo ya kiroho katika sehemu hii, ni wakati nyakati ya Bwana kuja kutuonyesha katika siri zake sehemu ambazo hatujaweza kushikilia, sehemu ambazo hatujaweza kufahamu, mambo ambayo hatujaweza kufahamu tukaweza kuyafahamu. Katika Zaburi ya 65 mlango wa 12, andiko lasema kwamba ni pahala ambapo Pana hali ya malisho ambayo kuna malisho mengi, lakini ni katika hali ya jambo ambalo pahala ambapo pana malisho ambayo ni mengi. Kwa hivyo jangwa si lazima kuwe na ugumu. Ni katika hali ya Biblia kuna mambo ambayo labda tunapitia pale, lakini kuna mambo mengine ambayo Bwana anayatenda pia akiwa pale. Mlango wa 16 katika kitabu cha Kutoka, mstari wa kwanza 14, mstari mpaka mstari wa 4, tunawaona Waisraeli wakipitia katika jangwa, wakienenda safari ambayo ilikuwa na vizuizi, safari ambayo ilikuwa na uzito, safari ambayo walikuwa naenenda na hawajui itaisha siku gani. Walikuwa hawana ufahamu ya yale ambayo itawapata wakiwa nafasi hiyo. Na hata pia sisi wakati huu ambapo ni wa nafasi ambayo tunaipitia katika nchi, tunaipitia kama kanisa, hatujui jambo hili litaweza kuisha lini. Lakini kama jinsi ambavyo Bwana aliweza kuwaongoza wana wa Israeli jangwani na miaka 40 ikafika kikomo, inamaanisha ya kwamba jambo hili lazima litafika kikomo. Bwana asifiwe. Inaweza kuonekana ni muda mrefu, inaweza kuonekana labda ni muda mfupi, lakini la tumaini kutoka hali ya kuona mambo katika jangwa ni kwamba jambo hili hata lile gumu katika maisha yako, katika maisha yangu, kuna mwisho wa jambo hilo. Kuna jambo limekusukuma na unaweza kuliita na umeweza kulifahamu na unalifahamu kama jambo ambalo limekusukuma, jambo ambalo limekuleta chini, jambo ambalo limekufanya mdhaifu, na likawa kama ni jangwa lako ambao unayopitia. Jamii ambazo wakati huu wengine wamekuwa na hali, wamefurugushana, wamesukumana, wamekuwa katika hali ya kuwa hawana ushirika na, lakini najua kwamba Bwana hata katika nafasi hiyo jambo hili ataliweza kulifikisha mwisho. Kwa hivyo natafakari neno hili na Bwana atazidi kutupa nafasi ya kulitafakari, kuona watu wengine ambao hata si labda lazima wakati wa leo, baadaye kidogo tutaona watu ambao waliweza kupitia katika jangwa na mambo ambayo yaliyotendeka wakiwa jangwani. Lakini ya leo ni vyema kufahamu, tukiwa jangwani Bwana huleta uamsho. Bwana huleta uamsho wa ajabu. Katika jangwa kuna uamsho ambao Bwana huelekeza watu wake. Katika jinsi ambavyo aliwaelekeza wana wa Israeli, waliweza kufahamu mapenzi ya Mungu wao, waliweza kufahamu nguvu za Mungu wao wakiwa jangwani. Waliweza kujua jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa aliweza kuweza kuwalinda. Tunapotafakari wana wa Israeli wakiwa jangwani, twatafakari na twajua kwamba Bwana neno lake lasema kwamba aliweza kuwavalisha nguo na nguo zao hazikuweza kuisha. Waliweza kuvaa viatu ambavyo walivyokuwa navyo havikuisha wakiwa jangwani. Tunaona kwamba hamna upungufu hata ingawa ni jangwani, mbora Mungu wetu yu pamoja nasi. Jambo la kumsifu Bwana, Bwana asifiwe sana, ya kumshukuru ya kwamba ataandamana pamoja nasi, ataenenda pamoja nasi. Tunaweza kuona labda tuna upungufu, lakini Bwana kile ambacho tunacho atakifanya kwamba kikakamilisha safari hii, na mwishowe tutakuwa na jambo la kumshukuru. Jambo lingine tunapoangalia neno lake katika andiko lake ni kuona kwamba Bwana anasema walipokuwa jangwani, Bwana aliweza kuwalinda. Kutoka Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 3, aliweza kuwafanya wakawa na hali ya kunyenyekea. Mtu akiwa jangwani, walipokuwa pale jangwani waliweza kunyenyekea, na nyakati nyingine ambapo waliweza kunyenyekea na kuwa na hali ya kumuomba Bwana na kumulilia Bwana, wakimuomba Bwana asikaweze kuwawacha pale. Katika andiko hilo la Torati tunaona kwamba Bwana Anasema kwamba niliweza kuwapa kile ambacho nyinyi wazazi wenu hawakuweza kuwa kwamba wanacho mbeleni. Kwa hivyo inakuwa ni nafasi ya kutuleta chini kujua kwamba si katika nguvu zetu, si katika mamlaka zetu. Na pale ndipo neno likafikia kwamba mtu hawezi kuishi na mkate peke yake. Mtu hawezi kuishi kwa katika hali ya kuwa katika mkate peke yake. Na tunakumbuka katika wakati wa majaribio ya Bwana wetu Yesu Kristo pale jangwani, neno hilo ndipo alipoambiwa kwamba apewe mkate na abadilishe jiwe likawa mkate, aliweza kufahamu na kusema ya kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate peke yake. Tunalo la kufahamu ya kwamba tumejua na dunia yote imejua ya kwamba kunaye ambaye anazo nguvu. Katika hali ya kuangalia mkate ni kwamba ni hali ya kuona kwamba umeutimilifu, hauna upungufu, unacho cha kutosha. Lakini nafasi hii hamuna na familia, hamuna nchi ambayo haiwezi kusema kwamba wana upungufu. Una upungufu aina fulani. Kama nchi yetu sasa tumejifahamu ya kwamba kuna upungufu pahala labda watu wanaweza kulazwa wakiwa wagonjwa. Hamuna hospitali za kutosha, vitanda vya kutosha katika nchi yetu. Lakini jambo la manufaa ni kujua kwamba we shall not live by bread alone. Man shall not live by bread alone. Ni kumaanisha ya kwamba si katika hali ya kutosheleka kwetu, kuna nguvu zingine ambazo tunahitaji kuwa nazo. Tunahitaji Mungu wa Israeli akaenende pamoja nasi. Ndipo tunapokuwa katika jangwa hili la mahitaji, yeye akaweza kutupatia katika njia zake, akaweza kuleta baraka zake, akaweza kuleta maisha mapya, na tukawa kwamba tuna jambo la kumshukuru na kusema ni asante kwa Mungu wetu. Jambo lingine la kufahamu ni kwamba maisha yetu hii mikononi mwa Bwana wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba maisha yetu na maisha ya binadamu ipo mkononi mwa Bwana. Bwana alipowaendesha na akawaongoza wana wa Israeli katika jangwa, waliweza kufahamu ya kwamba maisha yao haimo mikononi mwao, lakini hii mikononi mwa Mungu wao. Mungu ambaye aliweza kuwafahamisha kwamba aliweza kuwalisha, aliweza kuwanywesha, aliweza kuwapa maji ambapo waliweza kuhitaji wakiwa jangwani. Hawakuwa na juhudi zao, nguvu zao zilikuwa hamna, uwezo wao hawakuwa nao, lakini katika hali ya Mungu wao akaweza kuwafikishia baraka hizo. Jambo la kufahamu, la kufikiria hata wakati huu ya kwamba maisha yetu haipo mikononi mwetu, maisha yetu i mikononi mwa Mungu wetu. Katika hali ya kuwa jangwani ni wakati, ni pahala ambapo Bwana huweza kuyafunua yaliyo ndani yetu. Unajua, tunaweza kuwa na uzoefu wa kuja kanisani. Tumekuwa labda na uzoefu wa kuja Jumapili. Jumapili ikija tukijisikia kwamba tuna ulegevu, hatuwezi kuingia labda kwa sababu labda tumefanya kazi nyingine, lakini sasa hatuwezi kuja hata kama hatujachoka. Lakini katika hali hii ya kuwa jangwani, hapo ndipo tunaanza kuona kile ambacho kindani yako kinaweza kutokea. Tunaona kwamba wakiwa jangwani, walio wakuwa wa hasira walionekana jangwani, ambao hawakuwa na imani waliweza kuonekana jangwani, ambao walimdhihaki Mungu wao waliweza kuonekana jangwani. Kwa hivyo tunapopitia katika jambo hili wakati wa janga hili, ni vyema kutokuwa na mambo ya kumdhihaki Mungu wetu. Ni jambo la kufikiria na kuangalia kibinafsi, mtu asiweze kuwa na udhaifu wa aina yoyote, kwa sababu Mungu atakapoona udhaifu kama jinsi alivyoona udhaifu uliokuwa na wana wa Israeli katika andiko pia tunaona kwamba Musa alipoenenda pale mlimani kusemezana na Mungu wake na kuchukua sheria zake, wakakusanya na wakatengeneza hali wakatengeneza Kile ambacho kilimdhihaki na kile ambacho kilimkasirisha Mungu, kwa sababu walitengeneza katika hali ya kutengeneza jao ambayo ilikuwa ni ya wakaiabudu kutoka dhahabu ambazo walikuwa wamebeba, na Bwana akawa kwamba akakasirika na akasema ya kwamba ambao hawakuwa wamefikisha miaka 40, ambao walikuwa wamefikisha miaka 40 wakawa kwamba watakufia jangwani. Na ndiyo sababu moja ya wana wa Israeli miaka 40 wakapitia pale, ndio ambao waliokuwa wamefikisha miaka zaidi ya 40 wakakufia jangwani, ila tu mtumishi wa Bwana Aaron na Joshua na Caleb, hawa Bwana akawaokoa kwa sababu waliweza kuenenda katika njia ambazo zilimfurahisha Mungu wao. Nyakati ambapo tunapitia katika jangwa, si wakati tu wa kuona kwamba kuna upungufu, si kuona tu hali ya upungufu. Ni vyema kuona jinsi ambavyo Mungu anaweza kutubariki. Wengi wamekuwa wakisema tunazo kazi za kufanya, lakini kazi zimepungua. Katika hali ya utajiri wa nchi tumekuwa labda tukisema hali ya utalii ya kwamba ndio itatusaidia, lakini je, sasa hamna watalii ambao wanakuja? Lakini bado Bwana anatujali. Wengi ambao wamepoteza kazi zao, Bwana anazidi kuwapa katika njia yake. Na ndipo tunaporudia kutoka katika andiko la Bwana katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 2, andiko lasema kwamba Bwana aliweza kuwapa mkate na katika akawapa hata na mana ambao waliweza kuyatumia. Kwa hivyo kuna njia nyingine Mungu wetu anaweza kutufungulia. Katika jangwa pia twajua kwamba tuwaona rehema za Mungu wetu. Tunaweza kufahamu neema za Mungu wetu, jinsi ambavyo yeye huwa kwamba ni si mwepesi wa hasira, akawa kwamba anatujali, anatuongoza, anatulinda, na basi tunaweza kumshukuru. Nafasi hii ni nafasi ya kutopoteza wakati. Tunaweza kukaa katika hali ya kulia, ya majozi, hali ya kuwa kwamba sisi tunakaa katika hali ya dhiki na huzuni kwa sababu ya jambo hili. Lakini ni vyema kujua hata sasa bado Mungu wetu yu pamoja nasi. Kwa hivyo tusipoteze muda katika hali ya kunyata, ndio kwamba tuone kwamba hamna jambo lingine, lakini Bwana bado yupo kazini. Ni lazima tuweze, tusione pahala ambapo hatuwezi, tuone jinsi ambavyo Mungu wetu anaweza. Tusione tu mambo ambao tumepoteza, tusione wakati ambapo umepotea na muda ambao umepotea, na tukae katika hali hiyo, lakini ni vyema tukae katika hali ya kumtumainia Mungu wetu. Jambo la kuangalia na kutafakari vizuri ni kwamba tusiwe na kelele ambazo zatoka ndani yetu. Tukiwa jangwani, wakati huu tunapopitia haya mazito, ni jambo la kuangalia na kuona hata sasa upendo wa Mungu wetu bado upo, kwa sababu kama Mungu angeachilia shida hii jinsi ambavyo ilivyokuwa imetangazwa, hamna mmoja wetu angekuwa amesimama. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba neema ya Mungu wetu hata sasa ipo. Neema ya Mungu wetu sasa hata sasa ipo. Kwa hivyo atatuongoza alivyoongoza wana wa Israeli jangwani, hata sasa Mungu wetu anatuongoza na ametuongoza. Zaburi ya 25 mstari wa 10 ya kwamba ni mwaminifu, na jinsi alivyoongoza wana wa Israeli hata nasi pia atatuongoza. Ni vyema kujua kwamba tukiwa jangwani, walio na Yesu Kristo wanaweza kupata mafundisho, wanaweza kupata ufahamu mpya, wana maisha mapya, wanayo tumaini, wanayo furaha Wanafichwa ndani ya Kristo. Walio ndani ya Kristo hata wakiwa jangwani, yeye ambaye aliweza kusema hata tuacha yatima, bado yu pamoja nasi kutuongoza. Katika Yohana mlango wa 17, Yesu Kristo aliomba ya kwamba siombi kwamba mkatolewa hapa, na lakini naomba kwamba mkahifadhiwa na mkalindwa. Kwa hivyo Bwana amesema neno lake hata wakati wa dhiki, wakati wa jangwa, wakuwa katika jangwa, Bwana amesema hati kwamba hatutaweza kufunikwa na yeyote na hata kushindwa na yeyote. Yeye Kristo aliweza kufa pale msalabani. Tunapokumbuka ya kwamba tulikuwa jangwani la katika hali ya dhambi, lakini Kristo akaja na akafufuka, akaja akafa na akafufuka. Ndiyo kwamba sisi ambao tulikuwa wapotevu, sisi ambao tulikuwa tumepotea jangwani kwa sababu ya dhambi zetu, Bwana katika neema yake akaturejesha. Na kama jinsi alipokuwa amewapa tumaini wana wa Israeli ya kwamba wakifika Kanani watapata kunywa maziwa na hata kuwa na asali, sisi nasi tukawa kwamba tunatumaini katika Yesu Kristo kuwa na maisha mapya, kutulizwa katika mioyo yetu na kutulizwa na kumtumainia yeye ambaye hajaweza kushindwa. Hata sasa tukiwa katika hali hii, katika jangwa, yeye ataandamana pamoja nasi. Katika sehemu labda kuna jambo hilo ambalo unaweza kulitaja mchana wa leo na useme hili ni jangwa kwangu, na kuhimiza himizo ambalo niko nalo kutoka neno la Bwana ni kwamba Bwana aliwaongoza wana wa Israeli usiku na akawa kwamba kuna mwangaza ambao uliweza kumwamulikia, na katika hali ya mchana wingu lake likaweza kuwa juu yao. Walikuwa jangwani, lakini kuna muongozo Bwana alikuwa amewapa. Hata nasi tukimtarajia Mungu wetu atatuhifadhi, na hata sasa atatutoa katika janga hili, na mwishowe tutakuwa na jambo la kumshukuru Bwana na kusema ni asante. Jambo la mwisho ni kusema kwamba yeye Bwana yupo katika jangwa zetu. Hilo ambalo unaona ni ngumu, hilo ambalo unaweza kuona kwamba hamuna msaada kutoka kwa mwenzako, lakini Bwana yu pamoja nasi hata siku ya leo, ndio kwamba aweze kutubariki. Kwa hivyo alivyokuwa na wana wa Israeli na akaweza kuandamana pamoja na wao katika jangwa, wakaweza kula na wakanywa, akaweza kuwahifadhi na nguo zao zikahifadhika na viatu zao hazikuweza kuweza kuisha. Basi twajua kwamba Bwana anaweza, na hata sasa atatuwezesha. Hamuna ambalo ni nzito, hamuna ambalo litakuwa ni ngumu kwa Mungu wetu. Ni Mungu wa wakati wote, hata wakati wa uzito, wakati wa jangwa ni Mungu ambaye anaweza. Lakini katika jangwa hizo Bwana akitujalia, tutaona kwamba aliweza na hata kuwapa wana wa Israeli na maji na wakanywa. Kwa hivyo tunapopitia haya tunajua kwamba Mungu wetu hata sasa yu tayari kutubariki na kutuongoza. Na tuombe. Baba wetu, tunakushukuru, tunakuinua na tunasema ni asante kwa sababu ya kanisa lako. Tunashukuru kwa sababu ya muda ambao tumekuwa hatuwezi kukusanyika, lakini umekuwa msaada kwetu tukiwa manyumbani. Tunaomba hata sasa baraka zako zikawafikia wapendwa katika udhaifu wote walio nao, ugumu wote ambao wanajisikia, uzito wote, hata uzito wa akili, kama jinsi ambavyo muda mwingine uliweza kutufundisha ya kwamba tunaweza kuwa na udhaifu hata wa akili zetu, lakini wewe Mungu katika jangwa hili utatuongoza, utatulinda, utatuhifadhi, na mwishowe jina lako litaweza kutukuzwa kwa sababu wewe ni Bwana. Tunajikabidhi kwako, utulinde, utuhifadhi, na mwishowe Mfalme, tutakapoweza kuwa kwamba tumepitia katika jambo hili na limefikia kikomo, kama jinsi ulivyofikisha kikomo kwa wana wa Israeli kupita katika jangwani, Miaka 40 mfalme, lakini mwishowe ukawa kwamba umewahifadhi watu wako ambao uliwapa baraka zako kuvuka Yordani na kuingia Kanaani. Mungu wetu, tunajua kwamba utatuvukisha na tutavuka ng'ambo nyingine baada ya janga hili, na tutaweza kushangilia na kusema kwamba Mungu wetu ametufikisha katika tumaini zetu. Tunakabidhi familia ambazo zina udhaifu, tunakabidhi wapendwa ambao wako katika udhaifu katika biashara, katika kazi zao, wanaojisikia ni wadhaifu katika utendaji wa kazi yako. Baba, tunaomba kwamba baraka zako zikawafikia, na tutajikabidhi kwako, utuongoze, utulinde katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amenitendea, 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 Jehova Imanueli amenitendea, Imanueli amenitendea, amenibariki, amenibariki, oh, amenibariki, amenibariki, Jehova Imanueli amenibariki, Imanueli amenibariki, oh, amenibariki, amenibariki, oh, amenibariki, amenibariki, Jehova Imanueli amenibariki.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo ambao Bwana umezidi kuwabariki wapendwa, na umeweza kuwakumbusha jinsi ambavyo ni vyema kutoa, jinsi ambavyo tunabarikiwa na mkono ambao unaotoa unabarikiwa. Tunawabarikisha wapendwa wakiwa manyumbani, Bwana ukazidi kuwabariki katika mahitaji yao, ukawafikia, na hata pia nao wakaweza kuwa watiifu na waaminifu katika kutoa sadaka zao kwa ajili ya huduma yako. Kazi yako Mfalme, tunaomba kwamba ikaweza kusimama, na kwa ajili ya hizi ambazo zimetolewa na wapendwa, Bwana ukaweza kwa ajili ya kazi yako zikaweza kutenda kazi ambayo ni timilifu na ambayo inaweza kubarikisha neno lako, kwa sababu wewe ni Bwana. Tubariki na utuongoze hata tunapofumkana, tunapoenenda katika nyumba zetu Mfalme, kupitia njia tofauti. Tunaomba ukatuzingira tukiwa njiani, tunaomba kwamba ukatuhifadhi, na tunajiachilia kwako, utubariki na utuongoze. Na sasa amani ya Mungu wetu ipitao akili zote ikaweza kuwa pamoja nasi. Amani ya Mungu wetu ikaweza kutuhifadhi tukiwa manyumbani mwetu. Amani ya Mungu wetu ikaweza kuwa na maana pamoja nasi tunapoondoka na tunapoingia, tunaporejea. Amani ya Mungu ipitao fahamu zote ikaweza kuwa pamoja nanyi sasa na hata milele. Amen. Amen.
Na neno litaendelea. Kwa jina yangu naitwa David Kimani. Yesu ni Bwana Mwokozi wangu, mtumishi katika parokia hii ya Njumbi, nikihudumu kama mwinjilisti. Na kwa hivyo tutaweza kutamatisha siku hii ya leo katika hali ya kuimba wimbo. Tutaongozwa na ndugu yetu hapa.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, we, tembea na Yesu, amen, haleluya. Injili iende mbele, injili iende mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili ya mbele, injili yaenda mbele, injili yaenda mbele, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Mimi nimeshukuru sana, sisi zote wenyewe tulikuwa tumeingia kwa kanisa hili leo, sababu tulikuwa na hamu ya kuwa na kasisi wetu, tumekuwa na hamu ya kuingia kwa kanisa, na kwa vile hii ugonjwa umetuletea shetani, sasa tutakuja kufaulu kuwa na Mungu wetu. Tumeshukuru sisi zote kwa kuwa kwa hii kanisa tukiongozwa na kasisi na Mungu wetu. Na mimi nasema asanti kwa vile nimekaa nikiwa na hamu ya kuwa kwa kanisa hili, ile nimezoea kwa muda mrefu kama miaka 30 na kitu nimekuwa kwa kanisa, lakini kwa wakati huu nimekaa sana bila kuingia. Mungu ametusaidia tukaingia leo.
Namuomba Mungu awe nasi kwa familia zetu pamoja na watu wa wale watu tunaishi pamoja na hawa. Sasa nimeshukuru kwa kuwa kwa hii kanisa siku ya leo. Asante sana.
Bwana Youth, unasemaje?
Ni mzuri sana kwa huyo muda mfupi tumekuwa nao kwa Injili. Nashukuru Mungu kwa sababu ni wengi wanataka kuwa na wakati kama huu lakini hawaupati. Sana nashukuru Mungu kwa kutupatia wakati kama huu, na Mungu awabariki na Injili iende mbele.
Kimani kama chairman wa kanisa.
Nashukuru sana vile tumeweza barikiwa na Mungu siku hii ya leo, kuona ya kwamba popote wamekusanyika wawili watatu, Mungu yuko pamoja na wao. Ama kwa hakika tumebarikiwa neno la Mungu na neno linaendelea vizuri, na ama kwa hakika vile neno limeendelea siku hii ya leo, Bwana yuko pamoja nasi hata tukiwa jangwani, hata katika hali ambayo iko katika nchi yetu, katika ulimwengu wote, tunaona uwezo wa Mungu, tunafurahia Mungu, uwepo wa Mungu ya kwamba uko pamoja nasi.